Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na ushuhuda kidogo kwa ajili ya Jumapili iliyopita.
Jumapili iliyopita.
Ndio. Nakumbuka Jumapili iliyopita baba alikuwa anazungumza kwa ajili ya wazungu.
Wazungu.
Ndio.
Wakati nasema kuna wazungu wananitesa.
Ndio.
Ehe.
Ulikuwa unasema kuna wazungu wananitesa, kuna wazungu wananitesa.
Ehe.
Baadaye ukasema kuna wazungu wananitesa kama wanne.
Kama wanne hivi.
Ndio.
Ehe.
Basi baada ya ibada kuisha tukaenda nyumbani. Tulipoenda nyumbani, mimi kuna mzungu huwa nawasiliana naye, ni bosi wake na mama yangu.
Ehe.
Basi ilipofika usiku saa 2, mzungu alinitumia message.
Ehe.
Akaniuliza Ndio, baada ya Jumapili sasa usiku saa 2 mzungu akanitumia message akaniuliza nataka kutuma pesa, sijui nitatuma akaunti ipi.
baada ya kutoka Jumapili.
Basi nikamwambia utatuma tu kwenye akaunti yangu au kwenye simu yangu. Basi akaniambia nataka nitume kama milioni 3 na.
Kama milioni 3 na.
Ndio.
Nataka nikutamkie leo kuna jambo linatokea kwako. Shida uamini, shida uamini. Lakini nataka nikuambie ukija hapa pandisha viwango vya imani. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Natamka pokea nguvu ya kinabii iletayo baraka kwenye mikono yako. Aya, ehe.
Basi nikamtumia tu message nikamshukuru sana, na nilishikwa na butwa sana kwa sababu ni jambo ambalo nilisikia mchana kwenye ibada.
Ehe.
Basi
ulishangaa mchana ulikuwa unasikia kitangazo ibadani?
Yaani Nilishangaa sana.
nikitabiri hapa madhabahuni.
Nilishangaa sana hiyo message nilipoiona.
Ehe.
Basi nikamwambia mzungu asante, akaniambia nitatuma hiyo pesa kesho.
Ehe.
Ilipofika kesho saa 4 nikiwa kazini, nikaona message imeingia milioni 3 na laki 2.
Milioni 3 na laki 2.
Ndio.
Angalia mtu amekaa. Hayo makofi sio makofi ya kutosha. I wish ingekuwa ni mimi ningesema kwa ushuhuda huu na mimi natoka. Watu sai waachiliwe kwenye maisha yangu. Sema fire. Ehe.
Basi baba nikamshukuru Mungu sana, nikamshukuru yule mzungu, pia nikamweleza mama kwa sababu ni bosi wake. Nikamwelezea mama, mama akashukuru, akafurahi, ndio muda nikakutafuta.
Ukanitafuta sasa kwamba muujiza umetendeka Kupitia Jumapili.
Amina. Amina.
Nani anaamini leo kuna milango inafunguka wiki ijayo? Angalia mtu amekaa. Wiki ijayo kuna mlango unafungua. Wiki ijayo kuna fursa nafungua. Kuna opportunity inakuja kwenye maisha yako. Kuna milango inafunguka kwenye maisha yako. Sema fire. Kwa hiyo umeona faida ya kudaka wewe.
Kabisa baba.
Ehe.
Namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo nimeona faida ya kudaka na pia nimeona faida ya mafungu ya 10.
Kumtolea Mungu fungu la 10.
Ndio.
Ehe.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu kubwa ambayo pia imesababisha kuleta huo muujiza.
Nani ametenda kwa kifupi tu?
Ni Yesu ametenda.
Sema Yesu.
Ni Yesu.
Milioni 3 ikaingia pap.
Ikaingia.
Na mlikuwa na mawazo mengi.
Yaani kwanza ile ibada ile siku nilikuwa natamani sana nikitoka pale nipate pesa kwa ajili ya kuongeza mtaji wangu kwa sababu kuna wateja wananisumbua sana. Lakini Yaani ninao Yaani kuna watu wananisumbua kwa utoshi.
haukuwa na mtaji. lakini mdogo.
Kwa hiyo ilipotokea vile niliona kama ni maajabu sana.
Maajabu. Kwa ulikuwa kwenye wakati mgumu.
Yaani nilikuwa kwenye sehemu moja ngumu, sio sana, lakini nilikuwa natamani na kiu kwa sababu wateja wananisumbua. Pesa haitoshi. Na mama pia kuna sehemu pia ngumu alikuwa anapita.
Alikuwa anapita.
Kwa ajili ya watoto wa chuo.
Kwa pesa Imekuja, ikarahisisha mambo.
imekuja imeweza Kabisa.
Na kutamkia upako fulani. Angalia mtu amekaa ukija kanisani jifunze kudaka. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Kwa hiyo leo una furaha. Unamwambiaje mwenzako ambaye anakaa tu anasema tu amen, lakini haiko moyoni?
Kila anayekuja hapa ajitahidi kuja kwa roho na kweli, na ajitahidi kuja, usije kumwangalia mtu. Usiangalie huyu amekaa, huyu anasifu, huyu anaabudu. Kila mtu aje akiwa amekuja kudhamiria kile kitu anakuja kupokea. Usimwangalie mtu mwingine. Ndio.
Wangapi wanaamini neno likitamka lazima litokee? Nakumbuka na Jumapili nilikuwa nasema kuna mtu namuona, kuna mzungu namuona. Wangapi nikasema milioni 3, milioni 2, milioni inanisumbua. Imekuja ijaja. Kwa nini usiwe zamu yako mtu sahi aje kwenye maisha yako? Natamka ukitoka hapa milango ifunguke kwako. Nenda na Mungu akubariki.
Amina.
Na kwa kuendelea kuwa mwaminifu kumtolea Mungu fungu la kumi, mbingu isikupungukie.
Amina.
Na ushuhuda huu Mungu akaupaize uongezeke zaidi. Amen. Pe Yesu makofi.